Sepo ni aje?
Ah, salama kwema bro.
Ah, poa kabisa.
Kwanza hongera mzee.
Asante bana.
Naona kila siku vitu vipya.
Ya, ndo hivyo lakini bado tunahitaji kufanya zaidi ya hapo.
Ya, kuna watu baadhi ya watu hawamfahamu Galaxy ni nani. Kwanza uwape historia yako kidogo Galaxy.
Yeah. Galaxy ni msanii wa Bongo Fleva ambaye nilianza kidogo kama masiara kuandikia watu na nini, lakini mwisho wa siku na mimi nikaamua nifanye. Mwaka jana ndo nimeanza kurelease nyimbo yangu ya kwanza ambayo ni Tamtamu, ilikuwa mwezi wa 3. Nilirelease pamoja na video. Nashukuru Mungu imefanya vizuri. Video nilifanya Kampala, imefanya vizuri na niliachia nyimbo mzuri, japo nilichelewa kuachia video, ila nikakaa kimya kidogo kutokana na mambo, nilikuwa na mambo fulani mentight na nini. Lakini nilivyorudi sasa nikataka nije kwa kasi zaidi, nikashoot video mzuri pamoja na Tamtamu.
Ah, kwanza nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Umesema ulianza kama masiara kuandikia baadhi ya wasanii nyimbo. Ni wasanii gani ambao umewaandikia nyimbo?
Wasanii wengi ambao nimewaandikia nyimbo mimi wanaandikia wasanii wa gospel, alafu ni wasanii ambao gospel zao ni nyimbo ambazo haziendi sokoni, na wapo Bongo Fleva lakini hawajabahatika kufika ile level fulani.
Yeah.
Labda moja tu, lakini sipendi nimtaje kwa sababu mkataba wangu hauko hivyo mimi na yeye, ambaye kasha release nyimbo tayari.
Aha, hapo. Ya, ulimesema uandikia wasanii wengi wa gospel. Kwa nini usiingie nayo kwenye gospel ukaamua kuingia huku kwenye muziki wa Bongo Fleva?
Yeah. Hapana, kwa sababu mimi kwanza mimi ni Muislamu na gospel zenyewe ninavyoandika sio kama labda na create mi kila kitu maneno.
Yeah. Yeah.
Wenyewe wananiletea maneno, ni kanisa fulani hivi, wenyewe wananiletea maneno, wananiambia tunataka maneno haya.
Yeah.
Mimi ninachokifanya ni melody pale na kuwapangilia yale maneno nayaweka vipi.
Yeah.
Lakini ni wao wenyewe wananipa mfumo mzima wa vitu vyao. Kwa hiyo ndo maana najaribu kuandikia kiurahisi, lakini kama ukiniambia ni create, sijui hata Bible inavyosomwa, sijui hata mistari miwili, lakini yeah.
Yeah. Na tunajua kwanza tangu ulipoanza muziki mwaka jana hadi hivi sasa una nyimbo tatu ambazo tayari umeziachia official, ambao ni Tam Tam, Mzuri Tu na Top in My Heart ambayo wimbo wako umeachia hivi karibuni.
Yeah. Na yeah. Yeah.
Tukianza kwenye nyimbo zako zote ukiangalia ma director wa ma producer uliofanya nao ni Eli na Manwota.
Yeah.
Kwa nini hao maproducer wawili?
Kwa sababu ndo maproducer wangu ambao nimewafanyia official kama Eli na Manota, napenda washirikiane kwa sababu Eli mwenyewe anampenda Manota.
Yeah. Yeah.
Afu Eli ukiangalia zaidi nimeanza kufanya kazi na Eli kabla hata ya Ota.
Yeah.
Lakini mwisho siku nikafahamiana na Ota pia, na bahati nzuri Eli alikuwa anampenda Ota. Kwa hiyo nikajaribu kuwaunganisha kwenye kazi zangu kidogo, wao wanajaribu kushare. Kwa hiyo unakuta hata Eli hata nyimbo zingine anaweza akafanya akamtumia Ota, bana hebu isikilize, akamwambia fresh fresh imekaa poa.
Je, ushawahi kufikiria kufanya kazi na producer mwingine? Au producer wengine walikufuata kufanya nao kazi au vipi?
Yeah. Nishai kufanya na wengi wananifuata kwa kweli.
Yeah.
Na nitafanya lakini so yani nina watu wawili ambao ni official kwangu, Ota na Eli. Lakini maproducer wengine.